Ndugu zangu, nataka niwahakikishieni tutaendelea kuwasikiliza. Mmetamani kuwa na mkutano wenu wenyewe wachimbaji wadogo, mimi sina tatizo, tunaweza tukawa nao, tukubaliane, mna vyama vyenu, tushirikiane. Lakini nataka niwaambieni, hata tokea mtu mwingine wa kuambia haya, ninawajibika kuambia kwa sababu nimebeba dhamana hii kwa kipindi hiki. Pendaneni, pendaneni, thaminianeni. Ninasoma kwenye mitandao yenu, hamzungumzi hoja zinazowahusu, mnazungumza uongozi na vyama vyenu. Haitawasaidia. Mtu mwenye mbwa anayebweka mtu mwenye mbwa anayebweka lakini hang'ati, ana nafuu sana kuliko asiye na mbwa kabisa. Mnaweza mkavurugana hivi, mkavunja vyama vyenu, mkasema mwanzishe chama kingine. Anzisheni, mimi siwazuii, ni hiari yenu. Lakini nataka niwaambieni, mlikofika ni mbali. Vyama vya wachimbaji wadogo leo vina kamishna kwenye tume ya madini. Hatua hii haikuwepo, mmeanza kuingia serikalini. Kiu yangu mimi ni kuipa sababu serikali ya kuona nyie ni muhimu, mpaka vetting point ya mtu tunayempa leseni tuanzie kwenu. Mchimbaji yote anayetaka kuwa mchimbaji mdogo tuseme nenda kasajiliwa hapo, tukutambue, tujue uko wapi, leseni yako tuijue, tunakupa. Tunawezaje kufika hapo wakati muda wote mnachukua muda wa kulumbana kuliko kutafuta suluhu ya matatizo yenu? Akitokea mchimbaji mdogo amefanikiwa, wachimbaji wadogo wenzie hao hao wanamgeuka na kumtengenezea majungu arudi nyuma. Ataitwa anatunyanyasa, ataitwa anatuonea, na wengine watabeba jina la kusema sisi tunanyanyaswa na mchimbaji mdogo. Lakini ukienda kufuatilia unakuta huyu ni kwa sababu dhambi yake moja ni kufanikiwa. Dhambi tunayoitenda ni kuwa hukumu waliofanikiwa na kutamani wote tufanane. Hatuwezi kuwa maskini wote, wako watafanikiwa, na huwa nawaambia wakati wote, wote mtachimba, lakini si wote mtapata. Yuko atapata leo, mwingine anapata kesho, mwingine anapata kesho kutwa. Kuna mwingine Mungu amemwandikia hatapata kabisa mpaka mgodi utafungwa. Ni nature iko hivyo. Wewe uliyepata usimdharau aliyekosa, na wewe uliyekosa usimchukie aliyepata. Ninatamani wote tuone raha ya kuzungukwa na watu waliotajirika. Tukizungukwa na watu waliotajirika, kuwe na raha kwenye sekta. Uchimbaji mdogo iwe hadhi ya muda mfupi kuelekea uchimbaji wa kati, isiwe hadhi ya kudumu. Ninatoa wito kwenu, kongamano hili na makongano mengine yatakayokuja, tuwe na habari za kuzungumza juu ya fursa tulizonazo na namna ya kuenhance hizo fursa ziweze kutuletea maendeleo. Ninawaona wakina mama wa Tanzania wanaingia kwenye uchimbaji wa madini, na sisi tunawatambua, tumewapa na tuzo wanawake wanaochangamkia fursa. Hawana kelele nyingi kama sisi wanaume, wao wanajua fedha. Tena wengine walianza kwenye uchimbaji wa madini kama mama ntilie, baada ya polepole akaamua kuingia kwenye shimo akaweka 50,000 yake, baada ya muda akapata milioni 1. Baadaye mama amegeuka kuwa mkurugenzi, anasimamia wanaume kama mimi, anawalipa mshahara. Ninataka nione hiyo progress inatokea. Haiwezi kutokea katikati ya watu wanaochukua muda mwingi kufanyia na fitna. Ndugu zangu, ukinipa nafasi ya kuzungumza leo, na kwa sababu wako wengine wanatusikiliza kutoka nje ya nchi, nisingependa tuonyeshe nchi yetu tuna matatizo mengi. Sisi tumegeuka kuwa mwalimu wa usimamizi wa sekta, na aliyefanya haya yote jamani, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mimi ningekuwa nimekaa huko, makofi hayo mliopiga ningepiga zaidi. Rais Magufuli, Rais Magufuli, utawala wake huu msipoutumia vizuri kujiletea maendeleo, narudia tena, ikiwa fursa hii aliyoitoa Mheshimiwa Rais kwenu wachimbaji wa madini nchini, kama hamtaitumia vizuri kujinufaisha, mkaichukua fursa hiyo kwa ajili ya kufitiniana na kupigana majungu na kuhasimiana, nataka niwaambieni itatuchukua miaka mingi sana kuimarisha sekta hii. Sisi Wizara ya Madini tumeambiana tunataka tuondoe urasimu kwa wachimbaji wetu.
Mtu mwenye haki ya kupata leseni apate hata bila kumuona. Tunaondoa rushwa kwenye sekta yetu. Mtu ambaye anataka rushwa ili aweze kumhudumia, tupate majina yake. Na sisi wengi wanaofanya hivyo hawako kazini hivi ninavyozungumza, wengine hawako kabisa wizarani. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizara hii inakuwa na uwazi, wizara hii inakuwa na biashara yake inafanyika bila watu kuamini kwamba mpaka uende kwa mganga wa kienyeji kwenda kuaguliwa ndio uweze kupata madini. Nimeona mmoja hapa amezungumza, hata hao waganga wa kienyeji nao tuwadhibiti. Tunawadhibiti vipi? Tunawadhibiti kwa sababu hatujapata fursa nzuri ya kuwafanya wachimbaji waamini huku kuna uhakika zaidi kuliko kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu mganga wa kienyeji anachokupa anakupa confidence, chimba hapo, na ukichimba ukapata, kesho utarudi. Akija mtu mwingine kuambia mganga halipi, hutamuelewa. Angeenda GST akasema chimba hapa ukapata, kesho utaenda kwa GST. Sasa GST hayupo, STAMICO hayupo, ataenda kwa mganga wa kienyeji. Nataka niwahakikishieni, Rais John Pombe Magufuli yuko tayari kuwahudumia na sisi wasaidizi wake tuko tayari kuwahudumia. Tena kama kuna mtu yeyote ambaye anastahili kusifiwa, sisi msituambie jambo lolote la pongezi. Pongezi yetu sisi ni kuona nyie mnafanikiwa. Pongezi yetu ni kuona nyie mnafanikiwa. Tukiwaona nyie mna trade biashara, hakuna kitu kinanipa raha mimi. Nikienda kwenye database ya gold exporter wa nchi kutoka wachimbaji wadogo, namuona Mtanzania. Hicho kinanipa raha hata kama simjui kwa jina. Na hiyo ndio furaha yetu ambayo tunatamani itokee hapa kwetu.